Mtazamaji, kumbuka kwamba nimekujuza Rais William Ruto anatarajiwa kuhutubia taifa wakati wowote kufikia sasa. Basi Wakenya wa matabaka mbalimbali wanatarajia kwamba Rais William Ruto ataweza kutoa mwongozo kuhusu mbinu mwafaka za kupambana na athari za mafuriko na kadhalika, taratibu za marejesho shuleni kwa muhula wa pili wiki ijayo. Tuliweza kuwahoji Wakenya kadhaa kuhusiana na matarajio yao kwa hotuba ya Rais leo adhuhuri.
Tungeomba rais wetu aongelee mambo ya madaktari, na pia kuna hii migomo tunasikia ya walimu ambayo inaenda kukuja. Aweze kuongea na walimu na madaktari ili tuweze kupata huduma za matibabu na huduma za watoto wetu kusoma. Hiyo mambo ingine ya CS, ningeomba pia anaweza risafo.
Tuondolee hao watu at least, ndio at least kazi yako ionekane juu. Kama unafanya kazi na bado wanakuaibisha, bado sisi wa Kenya tunaona bado hakuna kazi hata wewe unafanya juu. Hao wenyewe tu ndio wako huku ground ndio wanatuonyesha wewe kwamba hakuna kazi unafanya.
Watu waweze kukua wande mambo ya hii hewa, hali ya hewa. Ndio unaona maji inabeba watu wengi saa hizi na inaangamiza watu wengi saa hizi. Kitu ya pili ni mambo ya economy. Economy at least, mambo ya taxes iende chini kidogo ili nao wananchi waweze kukua kiuchumi.